Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na kabla sijaenda kusema kile kitu ambacho Roho wa Bwana amekijaza ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo, nataka kwanza ni kukaribishe katika wito huu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Bwana pale Sinza. Tulikuwa tumenunua gypsum board lakini zimeshawekwa kwa sehemu, zimebakia kwa maana zinahitajika gypsum nyingine kama 45 hivi. Na ninaitisha wito huu kwako ikiwa Bwana anakusemesha kwa habari ya wewe kufanya jambo fulani, basi ni kukaribisha katika kuzishiriki hizi baraka. Na utakapoenda kuzishiriki hizi baraka, basi maombi yangu kwamba Bwana akaseme juu ya maisha yako. Bwana asikae kimya juu ya maisha yako. Na najua kabisa ya kwamba Bwana hatakaa kimya, Mungu hatakaa kimya juu ya maisha yako. Na niende tu katika kitabu cha Mwanzo, nataka tusome hapo. Kabla sijaenda kusoma hapo, niendelee kukuambia tu kwamba wewe ambaye ndani yako unasukumwa kusimama kwa dharura, kwa sababu hii ni dharura. Mafundi wetu hawa ukishawalipa fedha yao ya ujenzi, wanahitaji wamalize kazi waondoke. Ukiwaacha waondoke, kuja kuwarudisha tena inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunataka tupate hizi gypsum 45 kwa dharura, na vile Bwana atakavyokusemesha. Gypsum mpaka inafika site ni shilingi 20,000. Kwa vile ambavyo Mungu atakusemesha, basi nikukaribishe kuweza kuzishiriki hizi baraka. Kwa hiyo vile atakavyokusemesha, kama ni gypsum 2, 3, 10, vile Mungu atakavyokusemesha. Kwa hiyo nikukaribishe kuzishiriki hizi baraka. Lakini vile ambavyo Bwana atasema, nataka kidogo niongee muunganiko wa Mungu pia kusema, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanatamani Mungu aseme kwenye maisha yao. Lakini tunaona ya kwamba unaposimama kuachilia sadaka yako kama hivi kwenye dharura kama hizi, unaruhusu Mungu kusema kwenye maisha yako. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni. Tunaona hapa Bwana anaisikia sadaka kwa hali ya harufu, halafu Bwana anaanza kusema. Kwa hiyo tunaona kipindi Nuhu ameshuka katika safina, alimhitaji Mungu aseme, kwa sababu ni nyakati ngumu ambazo huwa nikifikiri, huwa nadhani ni nyakati ambazo hata ningekuwa mimi ningekuwa ninashindwa nifanye nini. Lazima ningehitaji tu Mungu aongee, kwa sababu kumbuka, ulikuwa katika mfumo wa watu wengi, unajua utafanya hivi, asubuhi ukiamka utamwona huyu, lakini ghafla dunia nzima umebaki peke yako. Yaani wewe na wale watoto wako na wake zake. Unaangalia hawa watu walitoka watu 8 tu kwenye dunia, mmebaki 8. Yaani unauliza utaenda kufanya nini? Unaenda kununua, kama unataka kununua nyanya, unaenda kununua kwa nani? Watu wote mlikuwa kwenye safina, nani amuuzie mwenzie nini? Mmepanda mle, mmeshuka, muanzie wapi? Yaani kuna nyakati ambazo unamhitaji Mungu aseme, kwa sababu unaona kabisa kwamba haujui na hauwezi kuelewa uanzie wapi. Sasa unajiuliza, ninaanzia wapi? Nifanye nini? Kwa hiyo unakuta unamhitaji Mungu aseme. Na kwa sababu unamhitaji Mungu aseme, unajikuta unang'ang'ana na kuomba, Unahitaji Mungu aseme na watu wengine, labda na mchungaji, au unahitaji mtumishi wa Mungu asemeshwe, alafu aje kukuambia wewe kile kitu ambacho Mungu anataka ukisikie. Unaanza kujiuliza, aidha Mungu aseme na wewe, unajikuta hujiamini, bora hata aseme kwa mchungaji, mchungaji aje kuambie. Leo yote hiyo ni shauku ya kutaka Mungu aseme. Sasa njia rahisi sana ya kumwambia Mungu aseme, kwa sababu Mungu anaweza akakataa kusema kwako, lakini pia akakataa kusema kwa mchungaji habari zako. Na hii imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Unajikuta unamuombea mtu fulani, unang'ang'ana kwa sababu haupati taarifa. Mungu anakaa kimya kwa yule mtu. Ile tu kwa sababu we una mahusiano na mazuri na Mungu, haimaanishi Mungu atakuwa anaongea kwa kila mtu unayemwombea. Kuna wengine Mungu anakaa kimya, lakini kuna wengine unapoanza kusema na Mungu anaanza kuongea, kwa sababu kuna namna fulani hawa watu wamejua siri. Na tunaona hapa Nuhu alijua siri ya kwamba katika nyakati ambazo namhitaji Mungu aseme, ni sadaka lazima niweke hapo. Ile sadaka kanuni yake itatoa harufu ya manukato mazuri kwa Mungu. Ikiachilia harufu nzuri, Mungu akishaisikia harufu ya sadaka huwa anaanza kusema. Sasa hii siri haijafunuliwa kwa watu wote, kwa wengine imefichwa, kwa sababu adui hataki Mungu aseme kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ni lazima azuie watu wasishiriki baraka kama hizi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kukuhubiria kwa habari ya siri mbalimbali za ufalme, na nitasema kile Mungu alichokisema ndani ya moyo wangu pasipo kuogopa, nitakiongea. Na moja kitu ambacho asubuhi ya leo ninakiongea kama siri kubwa ya ufalme ni muunganiko wa sadaka yako na Mungu kusema kwenye maisha yako. Tunaona hapa Mungu anaisikia harufu njema. Biblia inasema ya kwamba Nuhu akamjengea Mungu madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi. Yaani alitoa sadaka njema ya kila mnyama. Alafu anasema katika kila ndege alitoa safi, akavitoa sadaka vya kuteketezwa juu ya madhabahu. Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kumbe kuna harufu, alafu ipo harufu ya kumridhisha. Kwamba mtu mwingine unaweza ukatoa ikawa ni harufu, lakini ipo harufu ya kumridhisha. Hapa tunaenda kwenye ubora wa sadaka. Ubora wa sadaka. Na huu ubora wa sadaka unatokea wapi? Vile ambavyo una uwezo wa kununua gypsum hata 10, lakini unasema bana, wapo watu wengi, wacha ninunue moja. Yamkini kila moja akasema wapo watu wengi, na ukajikuta ukashindwa isinunulike. Yaani ikatokea tu isinunulike, kwa sababu yamkini ukasema tu kwamba wapo watu watakaonunua. Nakumbuka juzi hapa nilisema, nikasema yule ambaye Mungu anamgusa nipate kiti tu cha kukaa pale mbele, niweze viti kama vitatu hivi vya watu watatu wawili kukaa niongee nao, kimoja nikae mimi, basi tufanye huduma kirahisi badala ya kuchukua viti na kuazima sehemu. Havikutokea, hakutokea, yani mpaka sasa sijavinunua. Yamkini na wewe ukawa unasema yamkini kuna mtu atanunua tu, na mwingine akasema yamkini kuna mtu ananunua, lakini kumbe imetokea havijanunuliwa. Kwa hiyo unakuta sio kitu ambacho Mungu atakusemesha kwamba acha kwa ajili ya mtu mwingine. Mungu anamsemesha mtu kufanya yeye. Kwa hiyo sadaka iliyo bora ni ipi? Ni ile ambayo Mungu anakusemesha kwamba katika hizi gypsum una uwezo wa kununua. Uwezo wako ni wa kununua gypsum 20. Nunua gypsum 20. Hapo ndipo sadaka yako itakuwa na harufu ya kumridhisha. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Nini maana yake? Unatoa kilicho bora kutokana na ile uwezo wako. Ile tu kwamba umetoa haimaanishi kwamba hiyo sadaka itakuwa ina nguvu ya kumridhisha Mungu, kwa sababu kama una uwezo wa kutoa gypsum 5 ukatoa gypsum 1, wewe unaweza ukahesabu kwamba nimetoa, lakini kumbe katika uwezo wako wa kipindi hicho una uwezo wa kutoa 5. Hiyo harufu ya kumridhisha ni lugha ya kuonyesha sadaka kukubaliwa, kwa sababu sio kila sadaka huwa inakubaliwa, bali ile sadaka, ubora wa sadaka ndio unasababisha sadaka ikubaliwe. Tunaona Kaini na Abeli wote walienda kutoa sadaka. Hata Abeli naye, hata Kaini naye hakwenda mikono mitupu. Lakini Biblia inaeleza kwamba Abeli alitoa kilicho bora, Kaini akatoa kilicho dhaifu. Vipi hapo kimetokea nini? Abeli akakubaliwa, Kaini akakataliwa.
Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba unapobeba sadaka kwenda madhabahuni kwa Bwana ni muhimu sana kuangalia ubora wa sadaka. Sasa kuna mtu mwingine anasema basi mimi nitatoaga siku nikishapataga sadaka bora. Si kweli. Mungu haangalii sadaka yako bora inayokuja, anaangalia sadaka yako bora kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa wakati huo unaweza ukashangaa sadaka yako bora ni shilingi 1. Usiseme hivi ninatafuta sadaka bora ya shilingi 50 ya kesho. Hapana. Kwenye hiyo shilingi 1 ulionayo, Mungu anatafuta ubora wa utakachokitoa. Kwa hiyo nataka nikukaribishe na nimeshirikishana na wewe hapa ujue siri iliyojificha. Siri iliyojificha kwenye utoaji. Kwamba kumbe kuna nyakati ambazo tunamsubiria Mungu aseme. Unakuta mtu ni mwepesi kwa sababu anaona shuhuda nyingine zinatoka kwa watu wengine, anasema hata nisipofanya majukumu yangu nikimwambia huyu mtumishi, kwa sababu anawaombea wengine na Mungu anawaonekania, wacha na mimi nitasema tu. Lakini kumbe kuna mazingira ambayo unaweza kumtengenezea mtumishi anapokuhudumia apate urahisi wa Mungu kumsemesha anatakiwa afanye nini kwako, na kila ambacho Mungu atamsemesha ataangalia sadaka. Ukisoma katika Zaburi ya 20 utakuta Mungu anaeleza kwa habari ya hii siri ya kutoa sadaka. Halafu Mungu aseme, akasema Mungu anajibu kutokana na sadaka uliyoiachilia. Kwa hiyo usije hata siku moja ukaingia kwenye mkumbo wa wale watu ambao wanachukia mambo ya sadaka. Usije ukaingia huko. Usije ukaingia kwenye mkumbo wa wale watu ambao wanadhani ya kwamba Mungu atawahudumia, sadaka ikae mbali, masuala ya sadaka, Mungu atuhudumie tu kama ilivyo. Si kweli. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 20 maandiko yanasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Na kuzitakabali, anaongelea ubora hapo kwamba azikubali na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tunaona kabisa Biblia inaeleza kwa habari ya kabla mtu hajampelekea msaada huwa anaangalia sadaka yake, halafu anaitakabali, kwamba anaikubali ile sadaka, anaifurahia ile sadaka kutokana na ubora wa ile sadaka, halafu anageuka na kukupelekea msaada kutoka katika uhitaji wako, halafu anayajibu mashauri yako yote kwa kadri ya sadaka bora iliyowekwa, deposit bora ya sadaka yako kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo tunapoenda kumuomba Mungu kwa namna yoyote, hata wewe peke yako ama unapomshirikisha mtumishi wa Mungu, usije ukaacha kuachilia sadaka na wala usije ukafarakana na sadaka, kwa sababu hakutakuwa na kitu chochote cha maana kitakachotokea hapo, kwa sababu ipo hiyo ndio siri. Unapoenda hata kanisani, usije ukaenda mikono mitupu, hapo inakuwa hamna ibada. Unapoenda kumuona mtumishi wa Mungu, aidha unahitaji kuombea, usiende mikono mitupu, nenda na sadaka yako. Yani hakikisha neno sadaka halifarakani na maisha yako, kwa sababu wapo watu wengi wapo kwenye vifungo kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Nitaendelea siku nyingine kwa ajili ya wakati, lakini nikukaribishe kwenye ununuzi wa hizi gypsum. Nina uhakika kabisa kama Bwana wangu aishivyo, atausemesha moyo wako. Ikiwa wewe ndio Mungu anakusemesha wakati huu, hakikisha unalitatua hilo jambo kama dharura, kwa maana ya kwamba simama wakati huu uweze kulitatua jambo hilo kama dharura. Tupeleke yale material kwenye nyumba ya Bwana na nyumba ya Bwana endelee kujengwa. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu uliyeitwa asubuhi ya leo kwa ajili ya kulitatua hili, basi simama kikamilifu. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, nyakati zote huwa unaongea na watu wako. Yamkini hata huyu anayenisikia ni mtoto wako uliyesema naye, na hata nilivyokuwa nikiongea alikuwa anajiona ni yeye anaongeleshwa. Baba, ninatamka baraka juu ya kila atakayenyanyuka kwa ajili ya kuitatua dharura hii. Mungu uliye hai, ninaomba ukaseme, usikae kimya juu ya maisha yake. Tunapomaliza mwaka, Mungu uliye hai, Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Usikae kimya juu ya mtoto wako huyu. Sema e Bwana juu ya afya yake, juu ya kipato chake, juu ya uchumi wake, juu ya ndoa yake, juu ya watoto wake. Usikae kimya e Bwana. Unapoiangalia sadaka yake usikae kimya. Mungu uliye hai, sema. Ulisema alipotoa sadaka Nuhu, ukasema, ukampa maelekezo. Na ulipotaka kuongea na Ibrahim ukasema nitengenezee madhabahu, weka sadaka ili nipate kusema nawe Ibrahim. Mungu uliye hai, ninajua hata kwa mtoto wako huyu utampa moyo wa wepesi, hautaachilia moyo mzito ushikilie maisha yake kutolea siku ya leo. Achilia roho ya wepesi kuyatimiza yale makusudi yako ndani yake, ile sauti yako inayosikika ndani yake akapate kuitii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako hiyo vile Mungu atakavyokusemesha, kwa furaha kabisa, si kwa huzuni wala si kwa kung'ang'ana, bali kwa furaha kabisa utaishika hiyo sadaka na kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.